Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Damin Evans ni mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara. Tunaanza na taarifa zetu, na taarifa ambayo tunaipokea kwenye chumba cha habari ni kwamba serikali ya Marekani imetangaza vikwazo kwa raia wake dhidi ya kuja hapa nchini Kenya. Kwenye arifa hiyo ambayo iliyotolewa hivi punde, Marekani imedokeza kwamba Kenya si sehemu ambayo iliyo salama kutokana na visa vya ugaidi, uhalifu na changamoto za afya pamoja na utekaji nyara. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba Marekani imetoa onyo linaloitwa kuwa la kiwango cha 4, ukipenda level 4, kwa Kenya kwa sababu ya kusambaa kwa homa ya korona. Hata hivyo, safari za ndege za kimataifa zingalipo ila zimepunguzwa. Taarifa zaidi mtazamaji tutakuletea mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Taarifa tunayoipokea mtazamaji ni kwamba serikali ya Marekani imetangaza vikwazo kwa raia wake wanaosafiri kuja hapa nchini. Kwenye arifa hiyo iliyotolewa hivi punde, Marekani imedokeza kwamba Kenya si sehemu ambayo iko salama kutokana na visa vya ugaidi, uhalifu na changamoto za afya pamoja na utekaji nyara. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba Marekani imetoa onyo linaloitwa kuwa ama la kiwango cha 4 kwa Kenya kwa sababu ya kusambaa kwa homa ya korona. Hata hivyo, safari za ndege za kimataifa zingalipo ila zimepunguzwa. Kumbuka taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza ni mwendo wa saa 3. Tukiendelea na taarifa ambazo tumekuandalia ni kwamba afisa wa kitengo cha GSU anayefanya kazi katika afisi ya wizara ama waziri wa usalama